Tusaidia kwa kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri, tena ni siku ya baraka.
Today is a good day and it's also a day of blessing.
Leo ni siku ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu
Today is a day, it's a day to give God glory
kwa yale Bwana amekutendea.
for what God has done for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kichwa chetu cha neno siku ya leo
The theme of our word for today
ilisema kusifu na kuabudu.
says to praise and to worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakwenda kuona nguvu imo ndani ya kusifu na kuabudu kwa umoja.
We're going to see the power in praising and worshiping in unity. In unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu imo ndani kwa kusifu na kuabudu kwa umoja.
The power in worshiping in one.
Tunaposema kusifu ni nini?
When we say to worship, what's to worship?
Kusifu
To worship
ni kitendo cha kusherehekea ukisifia mtu au kitu kwa makuu yake.
It is an action of celebrating when you hear things on their wonderful actions.
Kuabudu
To worship, to praise and to worship.
ni hisia
To worship is a feeling of love to
ya upendo kwa kina pamoja na mapongezi.
Is a feeling of love to in welcomeness.
Haleluya. Kusifu na kuabudu, nguvu imo ndani ya kusifu na kuabudu.
To praise and to worship. The power in praise and worship.
Ukijua siri hiyo
When you discover the secrets
ndani ya maisha yako, utakuwa mshindi.
in your life, You will be victorious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuimba na kusifu
To praise and to worship
kunashusha utukufu wa Mungu.
brings the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimsifu Mungu,
When you praise God, when you worship God
ukimwabudu Mungu na moyo mkunjufu,
with a humbling heart,
waimbaji wakiimba kwa moja
when the singers sing in one
na ukimsifu Mungu, utukufu wa Mungu, uzuri wa Mungu unashuka.
and praise God, the glory of God, the beauty of God Comes down.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Unashusha utukufu wa Mungu.
Brings down the glory of God.
Mungu anakuwa pamoja na wewe.
God will be with you.
Tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati
If we read in the book of Chronicles,
sura yake ya 5, mstari Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 5 mstari wa 13 na 14
chapter 5, Second Chronicles, chapter 5, verse 13 and 14 says this.
panasema hivi: Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda zao na matoazi na mawimbi, wakamsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, maana nyumba ya Bwana, maana nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa na utukufu.
Second Chronicles chapter 5 verse 13 says, "And it was the duty of the trumpeters and singers to make themselves heard in unison, in praise and thanksgiving to the Lord. And when the song was raised with trumpets and cymbals and other musical instruments in praise to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever. The house of the Lord was filled with a cloud, so that the priest could not stand to minister because of the cloud.
For the glory of the Lord filled the house of God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa tumeona kazi ya waimbaji.
Here we see the work of the singers.
Makuhani wakakusanyika, wazee wakakusanyika, na waimbaji wakakuwepo pale.
The priest has gathered. The elders has gathered. And the singers were there.
Waimbaji wakapiga vinanda,
The singers has played the instruments.
wakamwimbia Mungu kwa moyo mmoja, wakiwa pamoja, wakimsifu Mungu na kumtukuza Mungu.
They praised God with unison, together, praising God, worshiping God.
Biblia inasema utukufu wa Mungu, uzuri wa Mungu ukajaa nyumba yote,
Bible says the glory of God, the beauty of God filled the entire house.
na makuhani hawakupata tena na muda wa kuhudumu.
And the priest, they didn't get any more time of serving.
Kwa ajili ya nini?
Why?
Utukufu wa Mungu, uzuri wa Mungu umekuwa umeshuka ndani ya nyumba.
The glory of God, the beauty of God has came down to the house.
Ni kusema Mungu ameteremka, uzuri wake ukaijaa nyumba.
This is to say that God came down, His beauty filled the house.
Kwa ajili ya nini?
Why?
Waimbaji waliimba wakiwa pamoja na moyo mmoja, wakimsifu Mungu.
Because the singers sang in unison, in one heart, praising God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Watu wanapokuwa pamoja
When people are together in unison, whatever they do glorifies God.
na moyo mmoja, chenye wanakifanya kinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanaweza kukusanyika hivi kwa pamoja,
People can gather together like this,
lakini hawako umoja.
but if they're not one,
Nyumba inaweza kuwa watu wanakuwa ndani wengi,
there might be so many people into a house.
lakini kama hakuna umoja, hakuna kitu kizuri kinatendeka ndani.
However, if there is no one, nothing good happens there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Hawa waimbaji walikuwa pamoja na moyo mmoja, na wamejisafisha ndani yao, hawakuwa wanajisi,
These singers were together in one heart, and they've cleansed their heart. Inside of them, they weren't dirty. So they sang the glory of God, the beauty of God filled the entire house.
wakaimba utukufu wa Mungu, uzuri wa Mungu ukaijaa nyumba yote. Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Watu wakiwa pamoja na wakiwa na umoja, wakimsifu Mungu, Mungu anashuka.
When people are together in unison, praise God, praising God, God will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anaposhuka anajua ni nini unatafuta.
And when God comes down, He knows just what you need.
Ndani ya nyimbo imo ndani nguvu za ajabu.
It's within songs, there's a lot of power.
Ndani ya nyimbo Mungu anajibia watu mahitaji yao.
Within songs, God answers people's needs when you open your heart to praise and to worship, singing to God, there is a lot of power.
Ukijifungua kusifu na kuabudu, kimwimbia Bwana, imo ndani nguvu mingi sana. Kuimba na kusifu
To sing and to praise opens.
kunafungua. Haleluya!
Hallelujah.
Unaweza kuwa umefungwa
You might be locked in a place,
mahali fulani, ama watu wamekufunga, lakini ukiwa na moyo wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, unafunguliwa.
or people have locked you. However, when you have a heart of praising God and worshiping God, you will be opened.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali pako shida, shida inatoka.
Wherever there are problems, problems go away.
Tukiendelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
If you look into the book of Acts,
Paulo na Sila walikuwa ndani ya gereza.
Paul and Silas were in jail.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikuwa wanaomba, walikuwa wanaimba, wakamsifu Mungu, utukufu ukashuka ndani ya gereza, gereza ikafunguka.
They were praying. They were singing. They praised God. The glory came down in jail. The jail opened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Gereza lilipofunguka, wengine wafungwa walikuwa pale,
After the jail opened, other prisoners were there.
walinzi walikuwa pale,
The guards were there.
wakasikia woga, wakapiga yowe, lakini Paulo na Sila wakasema, msijizuru kitu, tuko hapa.
They feared. They screamed. But Paul and his wife said, "Don't be afraid.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa kuimba na kuomba kunafungua.
To sing and pray, it opens.
Mtu wa Mungu, ukijua thamani ya muda huu,
People of God, when you know the importance of this moment,
ukijua kazi imo ndani ya kumsifu Mungu,
when you discover the work within praising God,
ukijua uwepo ndani ya kumwabudu Mungu,
when you discover the power within praising God, you're going to have a good time.
utakuwa na muda mzuri. Paulo na Sila wameomba, wakamsifu Mungu, wakamwimbia Mungu, na Mungu alijua ni nini wanahitaji.
Paul and Silas, they prayed and worshiped God and prayed and sang to God. And God knew what they needed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Gereza
Jail,
walikuwa wamefungwa, wakafunguka.
they were locked. And so they got opened.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipatia Mungu sifa na ukimwabudu, mahubiri tunayoyahubiri
When you give to God praise and you worship Him, the preaching that we preach
yatafika muda yanakoma, haleluya.
will get to a place where it's done, it's over.
Lakini nyimbo hadi mbinguni tutamwimbia Bwana, tutamsifu Bwana.
However, though, song, until in heaven, we're going to sing to God. We're going to praise God.
Wanani wanastahili kumsifu Bwana?
Who should praise God?
Ni wale wamejitambua,
It is those who know themselves
wakampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
and received Christ as their Savior.
Wanapofika mahali wakiimba, mbingu inaitikia.
And so when they get to a place, when they sing, heaven answers.
Wakiimba, wamalaika wanashirikiana pamoja.
When they sing, the angels come together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wamalaika mbinguni, wazee 24, kazi wanaoifanya mbinguni,
The angels in heaven, the 24th angels, the work that they're doing in heaven,
wanaimba na kumsifu Bwana
they sing and praise the Lord.
usiku na mchana.
Day and night.
Hakuna nyingine kazi wanayoifanya, wanaimba na kumsifu Bwana
There is no other job that they do. They sing and praise God because He is worthy of our praise.
kwa kuwa ni yeye anastahili utukufu. Mtu wa Mungu, ndani ya shida zako uwe na muda
People of God, in your problems and challenges, have time
umkaribishe Mungu.
and welcome God.
Unaweza kuwa umeomba imeshindikana, inaweza kuwa umeombewa inashindikana.
You might be praying. It is impossible. It's not working. Or maybe you were praying for it, but it's not working.
Kamata muda umusifu Bwana, kamata muda umwabudu, umwimbie Mungu kwa moyo wote, yeye atakupigania.
Take some time and praise God. Take some time and worship God. Sing to God with your heart. He is going to fight for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kusifu na kuabudu kunafungua.
To praise and to worship opens.
Wanaweza kuwa wamekufunga, unaweza kuwa umefungwa.
Maybe you are locked. Maybe you are locked.
Siri hii, unaweza kuwa umeombewa vinashindikana.
This secret, maybe you were praying for it and it's not working yet.
Kamata muda umsifu Mungu, kamata muda umwimbie Mungu, umwabudu Mungu.
Take some time and praise God. Take some time and sing to God. Praise God.
Bwana atakutendea
God is going to do it for you.
pale ulikuwa kufika.
Where you haven't got to, God is going to get you there.
Bwana atakufikisha. Kusifu na kuabudu
To praise and to worship.
kunastahili watakatifu.
It is worth the holy When you sing to God, check who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwimbia Mungu, angalia wewe ni nani. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini waimbaji wengi,
Why so many singers,
kundi za waimbaji wanapoimba, wanaposifu, hakuna uwepo unakuwa ndani?
groups of singers, when they sing, when they praise, no, there's no presence of God there.
Kwa ajili ya nini?
Why is that?
Wanafanana kuwa pamoja, lakini hawako umoja.
They look like they're together, but they're not unison. They're not in one.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafanana kuwa pamoja,
They look like they're together, but they're not one.
lakini hawako umoja. Wakiimba,
When they sing,
utukufu wa Mungu hawezi ingia.
the glory of God will not come down there.
Mungu anaingia mahali pako umoja.
God enters to a place where there is one.
Haleluya.
Hallelujah.
Pako umoja.
Where there is one.
Mwimbaji hata wa nyimbo za binafsi,
A singer, even those who write their own song,
kama iko pamoja na Mungu, kama anaenda katika mapenzi ya Mungu, anapoimba watu wanabarikiwa kwa nyimbo zake.
You are with God, if you go in the will of God, when they sing, people get blessed through their songs.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfano kidogo.
Let me give you an example.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mfano kidogo,
An example.
watu wakiwa na umoja,
When people have unity, what they give,
chenye wanakitoa, baraka zinashuka.
blessings comes.
Haleluya. Hizi nyimbo wandugu wanazoziimba
These songs that our beloved sang, they're not new song to us.
sio mpya. Kwa nini zina upako?
Why the songs are filled with anointing?
Kwa ajili wako na umoja.
Because they are in unity. They are unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wanaimba kwa umoja, kila kitu kikitendeka kwa umoja, Mungu anashuka.
They sing in unity. When everything is done in unity, God will come down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Umoja ni kitu cha lazima sana
Unity is very important in the house.
ndani ya nyumba. Mume na mke wanaweza kuwa pamoja,
A husband and a wife might be together.
wanaweza kuwa pamoja, lakini hawako na umoja.
They might be together, but they're not, they don't have one.
Na kama hawana umoja ndani ya nyumba, hakuna maendeleo.
And if they don't have unity in their house, there is no advancement.
Bwana Yesu asifiwe sana.
There's no development.
Watoto ndani ya nyumba wakiwa pamoja na wazazi,
Our children in the house, when they're together with their parents,
kama hawana umoja,
if they don't have one,
au nyumba hiyo haina maendeleo.
that house don't have unity.
Ingawa wanaonekana wengi,
Even though there are too many people of God to do something in one, when you praise God with one heart,
tu wa Mungu kufanya kitu kwa umoja. Ukimsifu Mungu na moyo umoja, Bwana anatenda miujiza.
God will do miracles.
Nimesema leo ni siku ya kusifu na kuabudu,
I said today is a day of praise and worship.
ni siku ya kumwomba Bwana.
Today is a day of praying.
Nakwambia siri hii, kwa hitaji yako unayo,
If I tell you this secret, in your need that you have and prayers that you have,
hakuna mwenye atakuombea.
nobody's going to pray for you.
Wewe mwenyewe umsifu Mungu kwa muda wa kusifu, akisha umuombe Bwana.
You should pray to God, or you should praise God when it's time to praise, and then pray to God.
Umwambie Mungu,
Tell God,
nimeombewa siku nyingi, nimejua mahitaji mahali pengi,
I have been praying for so many days. I've been given my needs so many places.
sijapata jibu.
I have not got answers yet.
Na kuomba leo kwa kukusifu kwangu, kwa kuabudu kwangu, iwe jibu ya hitaji yangu.
I pray to you today. Through praising you, God, through worshiping you, this should be the answers of my prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kusifu na kuabudu
To praise and to worship,
mkiwa na umoja, mkiwa pamoja, hata maadui wanaingiana ndani.
when you have unity, when you are together, even the enemy, they will come within each other.
Kama watu wamefanya njama
If people have made some plans of doing some harm to you, when you praise God, when you worship God,
ya kukutendea vibaya, ukimsifu Mungu, ukimwabudu Mungu, wao wanaingiana ndani.
they will enter within each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anakupigania.
God will fight for you.
Mungu anakutendea kitu kizuri.
God will do goodness for you.
Kusifu na kuabudu.
To praise and to worship, the Bible says, the Israelites,
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanaenda kupigana,
they were going to fight.
makuhani
The nation
wakasema tuite waimbaji.
said, let's call singers.
Waimbaji wakapita mbele.
The singers went ahead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waimbaji walipopita mbele wakamsifu Mungu, wakamwimbia Bwana, vita ikapigana yenyewe.
After the singer went ahead, so they praised God. They worshiped God. The war fought itself.
Haleluya.
Hallelujah.
Maadui wakaingiana ndani kwa ajili ya nini?
The enemies entered within each other. Why is that?
Ya kusifu na kuabudu.
Because of praising and worshiping.
Hata majeshi walikuwa wanajipanga kupigana,
Even the soldiers were planning to fight.
hawakupigana tena,
They didn't fight no longer.
walienda wakakutana wenyewe, walishaingiana ndani, wenyewe walishagombana, wenyewe walishauana.
They went and met that they have entered within each other. They have been fought each other. They have already killed each other.
Hiyo ni sifa, hiyo ni siri, mtu wa Mungu, ninakwambia.
That is a secret I'm telling you, people of God.
Ukijua siri ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, hata maadui, hata watu wa kuendea njama, wa kuendea mashauri mabaya, ukimsifu Mungu, ukimwabudu Mungu, wenyewe wanaingiana ndani, wenyewe wanakulana, wenyewe wanaingiana ndani.
Their secret of praising God and worshiping God, even the enemies, even people will plan for you, will plan bad for you. When you praise God, when you worship God, themselves, they will enter within you. They will eat each other. They will enter within each other.
Wewe upigani, wewe mwenyewe hauwezi kujipigania.
You cannot fight for yourself.
Mungu mwenyewe anashusha uwepo wake, anashusha nguvu zake, anashusha utukufu wake ili upate ushindi.
God Himself will bring His power, will bring His glory, so that you can get victory.
Kusifu na kuabudu, mtu wa Mungu ni siri.
To praise and to worship. The people of God, I wish for you today to know this time.
Na kutakia siku ya leo ujue muda huu tunaenda kamata muda wa kumsifu Mungu.
We're going to take some time of praising God.
Kanisa lote tutasimama, waimbaji wakituongoza, na wewe na hitaji yako,
The whole church is going to stand up. The singers are going to lead us. I want with you and your needs.
tushirikiane na mbingu.
Let's come together with heaven.
Mbingu iwe jibu kwa mahitaji tunayo kwa siku ya leo.
Let heaven be the answer to our answers today.
Mbingu iwe jibu kwa mahitaji unayo kwa siku ya leo.
Let heaven be the answer to your prayer today.
Wote wamesikia neno hilo, Bwana wabariki.
All that heard the word of God, God bless you.